Na kusalimu katika jina lililotukuka sana la Bwana wetu Yesu Kristo. Swali letu linauliza, je, vitendea kazi vya kiroho kama vile maji, chumvi, unga, sabuni, vitambaa vya upako na kadhalika vinakubaliwa na Mungu hadi sasa? Ili tuweze kulijibu swali letu, ni vema tulitazame katika jicho la kibiblia. Ukweli ni kwamba maandiko yanatuthibitishia sehemu kadha wa kadha vitu hivyo vilitumika kwa namna moja au nyingine katika kuponyea. Elisha aliagizwa amwage chumvi katika chemchemi ile ya maji, na alipoimwaga iliponyeka saa ile ile. Bwana Yesu alichanganya mate yake na udongo, kisha akampaka kipofu machoni na baadaye akaona. Paulo alitoa leso yake na watu wakaigusa na kupokea uponyaji wao hapo hapo. Kwa mantiki hiyo, je, tuhitimishe kuwa hizo ndio kanuni za Mungu za uponyaji wakati wote? Jibu ni la. Ipo hatari kubwa sana ya kutumia huo huo mfumo wakati wote kama ukuongozwa na Bwana kufanya hivyo. Ili tuelewe vizuri, tutazame mfano mmoja kwenye Biblia ambao utatusaidia kulithibitisha hilo. Wakati wana wa Israeli wakiwa jangwani, walimkosea sana Mungu mpaka ikafika wakati Mungu akawapelekea wale nyoka wa moto wa waume na kuwaua. Lakini baadaye Musa alipoomba rehema kwa ajili yao, akaagizwa amtengeneze yule nyoka wa shaba kama sanamu, ili kila mtu atakayemwangalia apone. Na kweli walipona baada ya kufanya hivyo. Lakini baadhi yao hawakujua kuwa Mungu alitumia ile ishara kumfunua Kristo. Sio kwamba ilikuwa ndio kanuni ya Mungu wakati wote kuunda masanamu ili watu wayatazame wapone. Lakini kinyume chake, wao wakageuka tabia, wakadhani ndivyo Mungu alivyo siku zote. Baadhi yao wakaendelea kujiundia nyoka hizo za shaba, wakaanza kuzitumainia ili kuwaletea uponyaji. Mpaka baadaye hali ikaja kuwa mbaya sana. Israeli wengi wakaanza kuziabudu pasipo hata wao kujua. Ndipo yakageuka kuwa machukizo makubwa sana kwa Mungu. Yakawa ndio sababu mojawapo ya kuwapeleka tena utumwani Babeli. Tukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18 kuanzia ule mstari wa 3, akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nehushtan. Unaona, ndivyo ilivyo hata sasa. Mitume walipotoa leso zao, haimaanishi kuwa ndani ya leso kuna uponyaji, au ndani ya chumvi kuna uponyaji, au ndani ya maji, au ndani ya mate. Hizo ni ishara tu za wakati husika ambazo Mungu alizitumia ili kufikisha ujumbe fulani, lakini si za wakati wote. Ndugu yangu, ikiwa mawazo yako ni leso tu, leso tu, chumvi tu, chumvi tu, wakati wote fahamu kuwa hizo ni ibada za sanamu. Kama macho yako yanategemea vitu hivyo, acha mara moja, zinamchukiza Mungu sana. Tafuta ni nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Usikimbilie mafuta angali maisha yako yapo katika dhambi. Usikimbilie keki za upako wakati huyo mume unaishi naye si wako. Hujaokoka, una visasi, una vinyongo na watu. Kimbilia Biblia, ndio uponyaji wako ulipo. Tuchukue tahadhari, hizi ni nyakati za mwisho na Yesu yupo mlangoni kurudi. Waabudu sanamu wote hawataurithi ufalme wa mbinguni, Biblia inatuambia hivyo. Bwana kubariki.